Lakini baadaye nikaona makelele yamekuwa mengi. Hapo ilifika mahali ambapo mimi niliamua kuacha kabisa imani, lakini sikuanguka, ila niliamua kwamba basi kelele zimeshakuwa nyingi, sitaki kabisa habari ya kitu kinachoitwa Muhammad, sitaki habari kabisa habari ya kitu kinachoitwa Yesu, sitaki kabisa kusikia habari ya Uislamu wala ya Ukristo. Kilichobaki nitakuwa na mheshimu Mwenyezi Mungu kwa kumuomba yeye peke yake. Nikasema nitafunga siku 3 mfululizo. Nikajitenga. Kuna kajumba fulani kalikuwa kamejengwa kama kaboikota. Kwa hiyo nikaenda kwenye kile kinyumba nikafungua, kwa sababu nilipanga kwamba ni siku 3 mchana na usiku nisinywe maji nisile, nikae nihojiane na Mungu juu ya imani. Kwa mara ya kwanza ndio nilisikia sauti ya Mungu. Nao hapa nilianza kuona chumba kinazunguka. Yaani kinazunguka kabisa, naona kwamba nakwenda upande huu, narudi huku, nakwenda hivi. Yaani nazunguka na kitanda chote. Lakini nikasema basi kama kifo chenyewe kinakuja kwa staili hii, mimi I'm ready. Acha tu ndo niondoke. Yaani chumba kinaunguruma kama maji yanayomwagika. Swala la kuzunguka chumba hapana. Sasa masikio yangu yanaanza kusikia kitu wa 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 kama maji vile kwenye maporomoko. Kwa hiyo nilivyosikia kwa muda fulani nika nimetulia sasa, sina uwezo nifanye nini? Mwili wangu wote sasa umeshanyong'onyea. Hiyo hali ndio iliendelea kwa muda mrefu. Baadaye nikakuta sasa ni upepo wa baridi kabisa, ni kama vile nimeweka kwenye friji umenizunguka, yani unavyopita ule upepo naona kabisa huu unanizunguka, huu unakwenda huu alafu ukaja kwenye sikio upande mmoja, nikakuta sasa ndo umekuwa kama kasponji, ule upepo ukaingia ukafanya chwa. Hapo nikasikia nasema, mimi ndiyo Mungu niliyeumba mbingu na nchi, ambayo wewe umeamua kuniabudu mimi. Sasa ishi katika. Asante. Mimi kwa majina natambulika kama Cassim Omary Kihanga. Ni mtoto wa pili kuzaliwa katika familia ya watoto 11. Ni Mzaramo kwa kabila. Nimekulia katika familia hizo na kulelewa katika Uislamu kwa muda wote nilipokuwa mtoto hata nilipokuwa kijana. Kwa kipindi cha kwanza ambacho sasa naanza kukua, nililelewa katika misingi ya kuamini kabisa kwamba hakuna imani iliyo bora zidi ya hiyo ambayo nimeitaja, kwamba ndio imani sahihi na ndio imani bora. Kwa hiyo nilikuwa hivyo katika maisha nikilelewa na wazazi mpaka kipindi ambacho ninaweza nikasema Jacktan kwamba Mungu ana njia nyingi sana. Baba yangu alikuwa mfanyakazi wa shirika la Tazara. Kwa hiyo sisi tulikuwa tukiishi sehemu moja inaitwa Wanging'ombe, Njombe huko. Kwa hiyo sasa hivi nasikia ni mkoa. Sasa Wanging'ombe hapo ndipo ambapo kulikuwa na treni inapita kwenda Zambia, treni ya abiria. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mimi kuanza kuona kusikia Ukristo katika kuusoma, kuna vijitabu fulani vidogo hivi, sijui ni mtumishi gani alikuwa anapita anavitupa kando kando ya reli, vilikuwa vinaandikwa msaada utokao juu. Vilikuwa vidogo sana. Nafikiri vilikuwa vinatengenezwa kwa msaada wa Amerika. Sasa kile kitabu kile ndio cha kwanza mimi nilikuwa napenda kuviokota kwa sababu vilikuwa ni vipya na vinang'aa. Vilikuwa vina rangi kama ya dhahabu dhahabu hivi. Kwa hiyo utakuta vimemwagwa, huyu mtu alikuwa anamwaga karibia eneo kubwa sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kazi kubwa kuviokota. Na mle ukienda ndo unakuta habari za Yesu Kristo zimeandikwa mle. Kwa hiyo hapo ndo nilipoanza kupata kidogo kwa mbali habari zao, lakini mama yangu na baba walikuwa wakinisema sana kwamba kwa nini unachukua hivi vitu, hao watu ni wala nguruwe, watu hawa ni wanakula nyamafu.
Hawa watu hawana imani. Kwa hiyo na mimi nikawa na sadiki hivyo. Ilifikia mahali kwa mara ya kwanza walokole walikuwa wamekuja nyumbani kwetu pale Wanging'ombe tulipokuwa tunakaa kuja kushuhudia. Sasa mama ile imani aliyoniambukiza alikuwa yeye ni nafuu, maana mimi yani niliona ni kichefuchefu. Hawa waliokuja ni wala nguruwe, wanafanana na nguruwe wenyewe hawa. Kwa hiyo nilichofanya ni kwamba nikatema mate nikatoka nje kabisa. Kwa hiyo sikutaka kusikia hata habari zao. Mama alijitahidi kama mtu mzima kuwasikiliza japokuwa hataki hiyo imani, lakini mimi nilitoka. Kwa hiyo maisha yangu nikaendelea hivyo, na familia yetu ikazidi kuamini hizo habari za imani. Maisha yalivyoendelea, nilisomea huko huko tena Wanging'ombe Secondary School, ambayo sasa hivi tena nasikia ni shule imechukuliwa ni ya serikali. By that time ilikuwa ni ya private. Miaka iliposogea kidogo, nilikuwa na babangu mdogo ambaye alikuwa ni jambazi, alifungwa miaka mingi sana. Mimi tangu nazaliwa mpaka nafikia umri wa kukaribia kidato cha 4, nilikuwa nasikia historia kwamba kuna baba yenu mdogo amefungwa. Wakati ule wa enzi za Nyerere kulikuwa na detention order, kwa hiyo alikuwa ameweka kizuizini, yani bila kuhukumiwa. Kwa hiyo ina maana sisi tulikuwa wadogo tukahadithiwa mpaka na nikimtaja hata watu wa Dar es Salaam na wengine wanamjua sababu alikuwa ni jambazi maarufu tu, alikuwa anaitwa Rajabu Saidi, lakini jina lake la kazi kabisa alikuwa anaitwa Opan. Bwana baada ya kufungwa miaka mingi akapata mwaka ambao Nyerere alikuwa anastaafu, akawatoa. Mimi kwa mara ya kwanza ndo niliweza kumuona, na hapo ndo akili yangu ilipoanza kuona utofauti fulani. Huyu mzee aliporudi alikuja mpaka nyumbani kule Wanging'ombe Iringa, ambako sisi tulikuwepo kumtembelea kaka yake. Na aliponikuta mimi, kwanza alisha darasa la pili, lakini alirudi anajua kuongea Kiingereza. Kwa hiyo alipokuja cha kwanza alianza kuongea na mimi lugha ya Kiingereza, akiamini mimi ni mwanafunzi wa sekondari. Tukaongea naye vizuri, tukawa tunatembea naye, lakini baadaye akaniuliza kama ninaamini nini. Nikamwambia hakuna cha kuamini isipokuwa ni Uislamu, kwa sababu tayari nilishapata habari zake kwamba amekuwa mchafu wa ujambazi kiasi amebadili na dini sasa kuingia katika imani isiyoeleweka ya Kikristo. Kwa hiyo alipoanza kuniuliza hizo habari nikamwelezea tu kwamba naamini Uislamu kwamba ndio dini iliyo bora na haina mashaka. Sasa akaniambia, wewe Uislamu ulianza kuamini lini? Ndio swali la kwanza alianza kuniuliza. Nikamwambia tangu nizaliwe. Akasema haiwezekani, haiwezekani uamini hicho kitu. Na hapa ndio maana nataka nishuhudie, kwa sababu kuna watu ambao wanaendelea, sio Waislamu tu, hata Wakristo wanaendelea kurithi imani ya mtu mmoja. Unaweza kukuta katika ukoo aliyeamini Uislamu ni mmoja, wengine wanarithi na sio Waislamu, ni wapagani wa imani ya mtu mmoja. Ama mtu anaweza kuwa Mkristo akawa ni mmoja tu ambaye aliuamini Ukristo, lakini wengine wanarithi imani pasipo kuijua hiyo imani na kuikubali. So babangu mdogo akanifundisha kwamba hapana, wewe imani hii ulipoamini ulienda kujifunza wapi? Swali lake lingine lilikuwa hilo. Nikamwambia mimi nimezaliwa, nimekuta wazazi ni Waislamu na mama ni Muislamu, baba Muislamu, kwa hiyo na mimi ni Muislamu. Akasema hapana, kwa wazazi wako unaweza kurithi mali, unaweza ukarithi kitu chochote ambacho amekichuma duniani, lakini sio imani. Nikamwambia hapana, mzazi kama amenizaa, kwa nini mimi nisirithi na imani yake? Akaniuliza swali lingine, je, kama ungelimkuta baba yako ni mchawi, anaamini imani ya kichawi, na wewe ungelikuwa mchawi? Nikasema hapana. Akasema basi hapo ndio jibu ya kwamba si kila kitu anachokiamini mzazi wako wewe pia unapaswa kukiamini. Basi kipindi akiniuliza swali hilo likanifanya mimi nione kwamba ni kweli hiki kitu hakiwezekani. Haiwezekani kwamba babangu awe ni mchawi kisha mimi nirithi. Kwa maana hiyo akaniambia basi inapaswa wewe usadiki mwenyewe kwa habari ya Mungu.
Lakini bado nikawa nashindana naye kwamba hata kama nasadiki, kwa nini niwe Mkristo? Lilikuwa ni swali zito kwa sababu tayari katika Uislamu kitu kigumu sana ambacho kitaonyesha kabisa kwamba unafanya vibaya ni ulaji wa nyamafu na nguruwe. Na mimi hivyo ndio vitu ambavyo nilifundishwa toka mwanzo kwamba havifai kuvifanya. Kwa hiyo nikafikiria hata nikitaka niwe Mkristo ndio ninaenda kula nguruwe, ninaenda kula nyamafu. Kwa hiyo vitu hivi vikawa vinanifanya niwaze sana. Lakini haya yote yalikuwa ni kama mchakato fulani wa Mungu kunileta katika mfumo wa kuniokoa. Lakini bado haikutosha kunifanya mimi kuwa Mkristo. Niliendelea kuwa Muislamu vile vile. Kwa hiyo nilikafanya hivyo, na kwa bahati nzuri nilimaliza masomo yangu, nikaajiriwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nikaajiriwa serikalini. Kabla ya kwenda kusomea ualimu, nilifanya kazi Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo kipindi hicho ndo ilikuwa nafasi yangu ya kwanza kufanya kazi pale. Nilifanya kazi Wizara ya Mambo ya Ndani kwa miaka kadhaa. Baadaye yani kabla sijamaliza miaka kadhaa, maanake nilipelekwa posti ilivyokuja walimu, nikaenda kusoma walimu na nikarudi. Lakini sasa familia ya baba yangu mdogo hakupendezwa na hilo jambo, na hivyo kukawa na tukio ambalo akalifanya. Kwa hiyo tukio lile lilinigharimu maisha yangu kwa kiasi kikubwa, na ndio sasa hapo mchakato mzima kuokolewa kwangu mimi kunaanza. Babangu mdogo alikwenda tena kwa babangu mdogo ambaye ni shehe. Yaani hawa wote hao ni mababa zangu wadogo. Huyu babangu mdogo ambaye ni shehe alikuwa ni msomi mzuri tu wa dini ya Kiislamu, naye wa kipindi hicho, maana sasa hivi ni marehemu ameshafariki, ila huyu mwingine naye mtaja yupo, kiasi kwamba hata kama ataona hii shuhuda anaweza kuona kabisa huyu mtu anashuhudia ni ukweli. Na kama ni uongo atasema hamna, huyu mtu anawadanganyeni. Lakini yeye alikwenda kwa baba yangu mdogo mwingine. Lakini babangu mdogo huyu, kwa sababu ushuhuda huu nilivyoanza kushuhudia nikasema kwamba sisi tulikulia Iringa. Kwa hiyo ina maana kwamba tulivyorudi usawa wa pwani kuna wababa zetu wadogo ambao mpaka leo kuna ambao mimi hawanijui bado. Yaani kwa sababu ukoo ni mkubwa sana. Kwa hiyo huyu alivyofika na kupeleka jina langu pale kwamba bwana kuna mtu hivi na hivi ananisumbua, maisha yake yako hivi, kwa hiyo mimi nataka umtengeneze ili kwamba maisha yake yaharibike. Yule mzee akafanya ile shughuli bila kujua kwamba jina alilopelekewa pia ni la kaka yake, la mtoto wa kaka yake. Kwa hiyo yeye alikuwa bado hajanijua mimi kwa jina, hata kwa kuniona. Kwa hiyo akafanya. Dunia ilivyo mbaya zaidi. Huyu mzee tulikuwa tunaishi kwenye nyumba moja baada ya mimi kurudi, maana nilikuwa nafanya kazi na nakaa Mbezi Beach pale. Kwa hiyo Mbezi Beach na yeye alikuwa anafanya kazi Kotex, kiwanda cha kutengeneza vifaa vya ndani wa Kotex, nafikiri watu wanakifahamu, kilikuwa kinatoa vikombe, masahani ya nini. Kwa hiyo mzee ndo alikuwa anafanya kazi pale. Nyumba tunayokaa ni moja. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe alinituma nikaokote nazi za mdondo, wanaziita nazi za mdondo, zile nazi zenye kuanguka zenyewe ambazo ni nazi kavu. Kwa hiyo niliokota zile nazi, kumbe alikuwa amepewa masharti na ule babangu mdogo mwingine kwamba azipeleke ili kukamilisha utendaji wa hiyo kazi.
Ilikuwa ni kazi gani hasa alikuwa anataka kufanya?
Yaani ni kwamba kunifanya mimi nipotee.
Potee.
Yaani nife pasipokuwa na kaburi. Maana nikifa hali na kaburi, kaka yake atatafuta sababu kwa waganga. Lakini ninavyokuwa sionekani tu, maana yake sasa itafika mahali ni kama watakuwa wanatafuta, watatafuta, watatafuta. Nafikiri unafahamu hivyo. Mpaka itafika mahali tu, basi watakata tamaki hivyo, labda ameondoka, labda kaenda wapi, labda atarudi. Kwa hiyo utaratibu ulitengenezwa wa hivyo.
Basi sasa mimi nikawa sina habari, lakini baadaye nikajikuta sasa siwezi kulala. Kwa nini? Ninapoanza kulala nikipata tu usingizi, yani usingizi kama kutoka kunijia, nakuta kitu kama kirefu kimesimama nyuma ya kichwa changu, na hapo nasikia kishindo kikubwa ambapo mtu yote nilala naye hawezi kusikia. Kwa hiyo ina maana baada ya muda nitakapokuja kuzinduka najikuta makaburini, ni usiku. Na ndio ikawa sasa chanzo cha mimi kuwa navaa nguo wakati wa kulala, kwa sababu kwa mara ya kwanza nilirudi kama nilivyozaliwa. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hiyo kazi ya serikali ilinishinda, kwa sababu ilinibidi mimi sasa nikeshe, nisiwe nalala, ili kwamba asubuhi ndio nilale, kwa sababu nikilala asubuhi hicho kitu hakipo. Ila matukio hayo yote yalikuwa yananitokea kipindi nikiwa nalala usiku. Kwa hiyo hali ile iliendelea hivyo. Na hapo ndio nilipoanza kufikiria, hivi kuna Mungu kweli duniani? Kama Mungu yupo, kwa shida hizi ninazozipata mimi, kwa nini asitokee na kunitetea? Kwa hiyo nikakana nguvu za Mungu, nikakana uwezo wa Mungu, nikaona dunia kama ipo ipo tu, yaani hakunaga Mungu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu nilijiuliza hilo swali, ikabidi nianze kukusanya vitabu. Nikakusanya kitabu cha Kiislamu, yani ambayo ni msahafu, nikakusanya Biblia ambayo ni Biblia kamili yenye Agano la Kale na Agano Jipya. Nikajaribu kuperuzi ukurasa kwa ukurasa, nikisoma kwanza msahafu kisha nikisoma Biblia kuona vipengele gani vinapishana, labda hivyo ndio vinavyosaidia sisi kutupoteza, au watu wametunga tu hizi habari, lakini ukweli Mungu hayupo, kwa sababu kama angelikuwepo asingefanya matatizo mimi kama haya yaendelee kubaki. Na nikajiuliza swali lingine, kama Mungu yupo na Mungu ni mmoja, kwa nini akubaliane na imani za makundi tofauti? Na watu hao wote kila mmoja jione ni imani bora zaidi ya imani nyingine? Yeye ana maamuzi gani juu ya hizo imani? Kwa hiyo sasa mimi nikawa natafuta kuangalia tatizo liko, lakini wakati huo nikisoma, wasikilizaji na watazamaji wakumbuke, mimi imani yangu iko kwenye Uislamu na iko katika tayari kutengeneza mikakati ya kuwaataki Wakristo kwamba hao ndio wanaotuharibu na ndio wanaoharibu utaratibu wa kimungu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuangalia msahafu unavyoongea na mapungufu ya kwenye Biblia ili niwakanye wa Kristo wasiendelee. Sasa katika utaratibu huo humo ndani nikakutana na Yesu. Nikakutana na Yesu kwa maana kwamba maandiko nilikuwa nikiyasoma yakanifanya mimi nione kabisa dhahiri kwamba Biblia inaongea vitu sahihi. Nikajaribu kusoma vipengele vya msahafu, kuna baadhi vilikuwa vinanitia shaka, ijapokuwa msahafu wenyewe unasema kwamba hii ni imani iliyo sahihi na tena hamna shaka ndani yake. Lakini bado mimi nikawa na mashaka, kwa sababu kwa mfano mimi katika kukua kwangu, hata nikiwa Muislamu, katika Uislamu wangu, na kwa mtu yoyote hata anayenisikiliza na kunitazama muda huu, bado atakuwa anaelewa kwamba kitu kikiitwa jini ni kibaya. Lakini bado imani ile inasema kwamba na bila shaka Mwenyezi Mungu ameumba binadamu na majini wapate kumwabudu. Lakini mimi katika kufanya kwangu imani ibada, sijawahi kumuona huyo jini. Sasa nikajiuliza, kama sisi tumeumbwa pamoja nao tufanye ibada, wao wenzetu wanafanya muda gani? Na huo kama wao wanafanya, ina maana Mungu anaabudiwa katika ibada ya kawaida ya imani ya kusadiki na kusujudu mbele zake, lakini pia kuna sadaka na zaka wanatoaga wapi? Maana sijawahi kuona wakitoa sadaka zao wala zaka zao. Sasa nikasema, sasa hivi ni viumbe vya aina gani? Na hii ni imani ya aina gani ambayo tunaiendea? Lakini katika kuendelea na ile imani na matukio haya na lile tatizo mi bado linaendelea kunikabili. Ikafika kipindi ambacho ilinipasa sasa Kuna watu waliniambia kwamba ulisoma ule msahafu vibaya. Laiti kama ungeliweza kukaa na kutulia, basi bila shaka ungechoma moto Biblia. Kwa hiyo nikawaomba wanipe tena. Kwa hiyo wakanipa, nikaanza kusoma. Nikasoma, na kwa sababu nilikuwa na kesha, ukumbuke nilikuwa nasoma kwa kasi sana. Biblia mimi nimeisoma mara 4 kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Na kwa kipindi hicho nilikuwa na kiu na kasi ya kutaka kujua Mungu yuko wapi na kwa nini niendelee kuteseka katika mateso kama haya kama angali yupo. Kwa hiyo ilipofika kipindi nikaamua vitabu vyote hivi kuviacha, nikavitupa. Nikabaki mimi kama mimi nikitafuta msaada sasa wa namna kuweza kutoka kwenye lile tatizo ambalo niko nalo. Na hapo ndipo kwa mara ya kwanza nilipoweza kutoka serikalini. Nikasema siwezi kuendelea na kazi, ikanibidi niendelee sasa kuishi tu nyumbani. Nilikaa hivyo na kituo changu ambacho nilikuwa nafanyia kazi ambacho ndo mara mwisho nilitoka, na sasa hivi ninavyoshuhudia na watu wengine waliopo Dar es Salaam, wale waliopo Ukonga Airport wanaweza kuangalia, na watu kama wakienda kwenye vile kumbukumbu ya vitabu ambavyo vilikuwepo pale watakuta jina langu liko pale. Nilikuwa niko airport, ndio kituo cha mwisho ambacho mimi nilitoka pale kama afisa usalama pale airport, uwanja ule wa ndege, nilikuwa pale. Kwa hiyo kipindi hicho ilibidi sasa niwasiliane na viongozi, nikasema kwamba siwezi kuendelea, nikakaa kama miezi 3 nyumbani. Lakini
Ilikuwa kwa nini uliamua kuacha?
silali usiku. Kwa hiyo ina maana asubuhi, ina maana kule nikienda kazini nitalala. Na ambalo ni kosa kubwa kwa sababu kazi nilikuwa nafanya ni ya usalama, inahitaji niwe macho na niwe makini. Kwa hiyo niliwaelezea tatizo langu maafisa na wakakubali. Basi nikabaki nyumbani, nikabaki hivyo. Siku moja nikaa natembea tembea mitaa ya Kariakoo hivi, nikakuta wale maafisa usalama wamekuja, kumbe walikuwa wananitafuta siku nyingi. Wakaniona pale, walikuwa kwenye gari, wakaniambia ingia kwenye gari, wakaniambia bwana, inatakiwa tukurudishe kazini. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena nilirudi kazini. Lakini nikazidi kuwasisitizia, jamani, mimi nina tatizo. Wakasema sasa serikali inataka cheti. Nataka cheti na ugonjwa ninaougua mimi, nilikuwa siugui homa, kichwa kiumi, ni mzima. Lakini sasa shida ni kwamba nikilala tu nje, ukitoka huko ni kama kichaa, kwa sababu unakurupuka umelala juu ya kaburi. Unakurupuka upo kwenye makaburi hata usiyajua. Kwanza akili inachanganyika, afu unatulia, ndio unaanza kupata dira, nyumbani ni huku. Alafu wakati mwingine majogoo yanawika, unatazama namna ulivyovaa au ulivyo, hairuhusu kupita. Yaani unapita hivyo vichochoroni, unajificha mpaka unaingia nyumbani tena unagonga tena. Kwa hiyo nikajitahidi sasa kuambia hivyo maafisa wale wakakubali, wakaniambia basi, nikaondoka. Nilivyoondoka hizi taarifa nilipeleka nyumbani. Mama yangu alikuwa mtu wa kwanza kusema siamini. Na baba alikuwa bado huko kule Iringa, marehemu baba sasa ameshafariki, alisema siamini. Basi mimi nikamwambia mimi kazi nimeshaacha, nimerudi, nikalala. Ule usiku nilivyolala hali ikarudi ile ile. Kwa hiyo mama yangu na babangu walisadiki, kwa sababu baada ya muda niliwagongea nikitokea nje kutaka wanifungulie niingie ndani. Hali wao wakijua kabisa kwamba huyu mtu alilala humu ndani. Lakini sasa mimi kwa kuwa walinibishia, niliamua siku ile sasa nilale ili kwamba tukio litokee wazazi walione. Kwa hiyo nilivyolala ndio kile kitu kikatokea. Ilivyotokea mama akasadiki kwamba ni kweli na baba akasadiki, wakaniambia twende tukupeleke Mbeya. Wakanipeleka Mbeya kwa mganga mmoja alikuwa ni Mzambia. Akanihangaikia akashindwa. Wakasema twende tukupeleke Sumbawanga. Babangu alikuwa anafanya kazi Tanzania, alikuwa na hela kidogo wakati ule, wakanipeleka, wakatumia pesa zikaisha. Lakini baadaye nikaona kwamba wazazi wameanza pia manunguniko kwamba hela zinamalizika, matatizo yamekuwa. Sasa mimi nikafikiria hili tatizo likoje? Kwa hiyo na nilikuwa naumia sana. Kwa hiyo baada ya kuona wazazi wanaongea vile, wanalalamika, Hela zinamalizika, kupona siponi. Na mimi mwenyewe nikiangalia muda wote sina raha, wenzangu wanapolala, yani mimi ndo sasa ndo kwanza nakaa. Nilikuwa najisikia taabu sana. Kwa hiyo niliazimia kujiua. Nikasema haina shaka, sioni sababu ya nafsi yangu kuendelea kuishi. Ni heri nife ili kwanza wazazi wangu wapate raha na mimi niondokane na shida hii. Kwa sababu sasa nimegeuza mwelekeo wa dunia. Yaani usiku kwangu ni mchana, mchana kwangu ni usiku. Yaani mchana ndo nalala. Sasa yani wenzako mnaongea bwana, yani tulale, wewe sasa ndo unasogea kwenye kiti unakaa. Unajimwagia maji ya baridi muda wote ili kwamba nisiweze kutoka kwenda, yani vile viumbe visinipeleke mbali huo muda. Basi kwa watu wanaofahamu shirika la Tazara watafahamu Wachina wamechimba visima virefu sana, karibia kama lingi 12 wanazitumbukiza kwenda ardhini, kwa sababu nchi kama Iringa, maeneo kama Iringa ni makame, kwa hiyo maji yanapatikana chini sana. Kwa hiyo pale Wanging'ombe kulikuwa na visima viwili, kuna kimoja ni kiko kushoto mwa reli na kingine kiko kulia mwa reli. Na hivyo visima pia Wachina walikuwa wanatumia kwa ujenzi wa vile yale majumba walikuwa wanajenga na vitu vingine, ndio maana walikuwa wanachimba vile visima virefu sana. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba njia rahisi ya mimi kujiondoa katika ulimwengu ni kwenda kutumbukia kwenye kile kisima. Kwa hiyo nilienda, wakati wazazi wamekaa hapo wanaendelea kuongea, mimi nilitoka. Ilikuwa usiku, yani wapata kama saa 3, inaelekea saa 3, saa 3 na kitu kuelekea saa 4 hivi. Nikatoka. Nilipotoka, kwa sababu choo kilikuwa cha nje, wazazi labda watakuwa walifikiri tu kwamba huyu atakuwa ameenda uani tu hapo hivi mara moja. Mimi nikatoka nikanyoosha ile njia. Niliponyoosha ile njia, yani kitu ambacho nakishuhudia sasa ni watu waelewe kabisa kwamba kina uhalisia. Na hapo nataka uone kwamba hicho kipindi sijaokoka na ni kwa namna gani pia Mungu anaweza kushughulika na maisha ya mtu ambaye bado hajaokoka. Yaani watu lazima wajifunze hivi vitu. Sasa kufika pale nikakitazama kisima ni kile pale, kwa kipindi hicho kilikuwa cha masika, mvua mvua zimenyesha, kwa hiyo kisima kile kimejaa mpaka mdomoni maji. Kwa hiyo watu walikuwa wanaenda pale, maana wakati wa kiangazi kidogo watu wanachota kwa kutumia nini? Ndoo. Lakini kipindi hicho sasa wakawa wanaenda tu na vibakuli tu wanachota hivi. Lakini kimekwenda chini lingi 12. Na Wachina wenyewe walitengeneza ngazi kwenye vile visima, ukitaka kuingia kuna ngazi fulani kama maji yameisha kwenda chini. Basi sasa mimi nilivyofika pale nikakitazama kisima ni hiki hapa. Nikasema yes, sasa hapa leo ndio mambo yangu, na sikusikia huzuni ya kufa. Yaani nilisikia raha kuhitimisha maisha yangu. Kwa hiyo nikasema kwamba sasa niende moja kwa moja kulenga tundu la kisima, maana lile tundu upana wake ni kama upana wa pipa. Kwa hiyo nikalenge tundu la kisima, alafu nitumbukie. Hayo mambo ya kukata roho yawe yananipata nikiwa nakwenda chini, mpaka nikifika chini biashara iwe imemalizika. Kwa hiyo nikatazama, nikasema ni pale hapa sasa, hapana shaka. Kwa hiyo nikasema nikiangalia kwa macho sitoweza kwenda kujiingiza pale. Kwa hiyo nifumbe macho kwa umbali huu sasa, nitembee taratibu kuelekea kwenye lile tundu. Kwa hiyo nikafumba macho, nikaanza kutembea taratibu, taratibu, taratibu. Lakini kadri nilivyokuwa naendelea, naona sasa mbona umbali niliokusudia na umbali ninaotembea, mbona kama umbali ninaotembea unazidi. Kwa hiyo nilipofumbua macho nikakuta nyayo zangu ziko ng'ambo ya ule mdomo. Yaani na maana pale kwenye ule mdomo ni kama niliparuka. Yaani lakini siamini kwamba niliparuka kwa sababu ni upana kama wa pipa, na nilikuwa natembea hatua za taratibu sana ili nikatumbukie. Kwa hiyo katika hatua zile huwezi ukasema kwamba niliparuka kwa kawaida. Kwa hiyo nilivyofumbua macho na kutazama nikajikuta niko ng'ambo ya ule mdomo. Yaani nimepita kule, ni kweli nimetoka, Na kweli nimepita mpaka pale kwenye ule mwanzo wa ule mdomo, lakini sasa miguu yangu sasa iko ng'ambo ule mdomo, ina maana maji nimeacha na haikuloa. Na hapo nafikiri itaeleweka vizuri. Nikasema kuna kitu ambacho hakikutaka nife, kwa hiyo sikurudi nyuma tena. Nikaongoza, sikurudi na ile njia, nikaongoza njia inayozunguka tena sehemu nyingine, nikaja nikatokea nyumbani. Wazazi wakaniuliza, mbona umechukua muda mrefu sana, ulikuwa wapi? Nikaambia wazazi nilikuwa nataka kujua. Wakaniuliza kwa nini? Nikaambia kwa sababu nilisikia mkinung'unika, mnasema kwamba mnapoteza pesa na kweli tatizo limechukua muda mrefu na mimi mwenyewe nimechoka. Wakasema sasa mwanetu, usingefanya kitendo kama hicho. Nikamwambia baba, kwanza kinachonitia uchungu zaidi, nataka nijue ni nani aliyefanyia hiki kitendo na kwa nini alinifanyia, nimemkosea nini? Kwa hiyo mimi ninachotaka mnipe nauli nirudi Dar es Salaam. Wakasema Dar es Salaam kazi ushaacha, sasa utaendaje? Nikamwambia mimi msiponipa nauli, tendo hili nilijaribu kulifanya leo ambalo limeshindikana, nitajua nitalifanya tena kwa mara nyingine. Mama akamwambia marehemu babangu kwamba mpe nauli aondoke, pamoja na kwamba anaumwa, ni yeye mwenyewe anataka kwenda. Kweli mimi nikapewa nauli. Kesho yake usafiri upo wa treni, nikapanda nikaja Dar es Salaam. Nikafikia Mbezi pale pale kwa babangu mdogo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa sikuwa na imani tena ya kidini, nikatafuta mganga mashuhuri anayeweza kunitibu. Na hapo ndipo nilipokutana tena na babangu mdogo huyo ambaye mimi sikuwa namjua. Kwa hiyo baada ya kwenda pale, nilienda kama mteja wa kawaida, na aliweza kuangalia akaniambia, bwana, umefanyiwa hivi na mtu fulani, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Okay, ni mambo hayo ya maramli aliyafanya, nikaona ni sawa, na alikuwa ni shehe na alikuwa anafanya mambo yake hivyo. Nikasema sawa, lakini bado nilikuwa sijui hasa mtendaji ni nani. Nikarudi nyumbani, wandugu zangu wadogo zangu wakaniulizia, tulikuwa tunaishi na kaka naye akaniulizia, nikamwambia bwana, ni kweli nimehadithiwa chanzo cha tatizo, lakini bado sijamuelewa hasa aliyenifanyia hili tatizo ni nani. Kwa hiyo kiu yangu kubwa ilikuwa ni kutaka kumjua aliyenifanyia tukio hili ni nani. Hiyo ndio ilikuwa kiu yangu kubwa. Basi nilirudi, wa ndugu zangu waliponiulizia nikaelezea bado mimi sijamjua huyu mtu aliyenifanyia hiki kitendo. Basi tukaendelea, maisha yakaendelea, lakini nikarudi tena mara nyingine kwa yule mzee, kwa sababu nia yangu niliona amenihadithia kitu chenye kufanana mazingira ya kazi, namna shida zinavyonipata, ninako madude yale yanavyonitokea, namna ninavyojikuta makaburini na nini, akanielezea ile picha yote, lakini bado sijajua yule aliyefanya hivyo ni nani na alikuwa na lengo gani. Kwa hiyo kiu yangu ilikuwa ni, kwa hiyo nikarudi kwa mara nyingine, japokuwa nilikuwa natumia pesa ili kuweza kujua. Na wakati huo huyu mzee hatujuani kwamba yeye pia ni baba yangu mdogo. Basi Mungu akawa ananipitisha sehemu nyingine ambayo alikuwa anataka pia mimi nijifunze vitu fulani. Kwa hiyo kuokoka kwangu Mungu naweza kusema alinipitisha sehemu nyingi sana katika kuangalia hivi vitu vikoje. Alinipitisha kila sehemu ili niweze kujua hiki kitu kiko hivi, kiko hivi, kiko hivi. Basi wakati siku ile nilipokuwa naenda, kulikuwa na mashehe wengi sana wamekuja pale. Huyu mzee namtaja Mnyipembe, maana ninamtaja tu, yeye ameshafariki na alikuwa anakaa Kawe huko Ukwamani, sehemu moja inaitwa Ukwamani, na watu watakao angalia wa Dar es Salaam na watu wanaojua Kawe huko Ukwamani watakuwa wanamfahamu wengine. Ameshakuwa marehemu, alikuwa anaitwa Mnyipembe. Kwa hiyo lazima nimtaje tu ili kwamba watu wanaofuatilia wanaweza kwenda wakaona kwamba hivi vitu ni vya kweli. Kwa hiyo shehe akaniambia, bwana, leo umekuja, tuna mkutano mkubwa sana na mashehe kutoka Bagamoyo. Kwa hiyo nitakuwa nimeshindwa kuweza kukushughulikia. Nikamwambia mzee wangu, nakuomba samani kweli, na tatizo lile bado linanisumbua. Nilikuwa naomba. Akasema unaomba nini? Nikamwambia naomba kutaka kujua tatizo langu ili nijue namna ya kujinasua. Akasema bwana, mimi na kikao na ni kiongozi pale ndani, lakini kukawa na shehe fulani ni mkijana mdogo sana. Akamwambia basi wewe amiri, Mtazame huyu, mtazamie huyu shida yake, sisi acha tuanze, alafu baada ya kuanza baadaye wewe utakuja, hebu muangalizie. Sasa yule kijana yule amili ndio aliyenipa picha kamili ya kurogwa kwangu. Sasa akaniambia, wewe aliyefanya hivi ni baba yako mdogo, na alitoka kwenda kwa shehe ambaye ana nasaba naye, na huyu shehe ambaye ana nasaba naye ndiye aliyefanya hiki kitendo. Kwa hiyo kama ulikuwa unataka kujua aliyefanya ni nani, ni mtu ambaye unaishi naye, lakini kwa nasaba wewe huyu mtu unampa heshima, ni kama baba vile. Hapo akawa amenifungua na akanipa sababu za kufanyia hivyo, na akasema lakini hata yeye alikwenda kwa mtu ambaye ni mtaalamu, ni msomi wa kidini, huyu shehe ambaye naye ana nasaba naye, huyu ndiye alifanya hiki kitendo. Kwa hiyo akasema nafikiri ushaelewa yeye. Akasema mimi naenda zangu pale. Haya. Mimi nikabaki pale kidogo, lakini picha nikawa nimeshaipata tayari. Sasa huyu mzee baada ya kunipa mimi hiyo picha, nikajua kabisa aliyefanya hiki kitendo ni babangu mdogo ambaye nakaa naye. Lakini sasa huyu shehe sasa ambaye tuna nasaba naye, kumbuka hicho kipindi hata hapo mwanzo nashuhudia kwamba mzee nilikuwa naenda kwake, sijui kama ni baba yangu mdogo. Sasa huyu shehe tuna nasaba naye ni yupi? Maana akili ikawa inaniambia laiti pengine nikimpata huyu shehe aliyefanya hiki kitendo, maana yake ni tayari mimi sasa uzima wangu utatokea pale. Mungu kwa kuwa ananipitisha sehemu nyingi, akaona wewe tulia, kila kitu nitakiweka wazi mbele yako. Kwa hiyo ikafikia siku tena nikarudi tena nikamkuta yule mzee. Hiyo nilikuwa tena ni siku nyingine. Kwa hiyo nikamwambia bwana, nimekuja kwa ajili ya lile tatizo. Akasema bado linaendelea, bado linaendelea. Akasema hivi wewe unakaa sehemu gani? Nikamwambia nakaa Mbezi Beach. Mbezi Beach. Wewe unamfahamu fulani? Ananitajia sasa babangu mdogo. Nikamwambia namjua vizuri sana. Akasema mkoje naye? Kwa sababu nilipewa picha na yule Ustazi Amili ambaye alinipigia ile nani kwamba ndo alinifanyia, nikakwepesha, nikasema ni mtu tu ambaye tunakaa jirani. Akasema ukitoka hapa leo unaweza ukaenda Mbezi Beach hapo unaposema ukamkuta na ukamuona. Nikasema naam, naweza nikamuona. Akasema je, nikikupa salamu zinaweza zikafika? Nikasema zinaweza zikafika. Akachukua kitabu yani kama daftari, lakini lililo mfano kama wa kitabu. Akavuta, akasoma sasa jina langu. Hapo ndo nilipoanza kushtuka. Akasema huyu Cassim Omary unamjua? Nikasema namjua sana. Ulishawahi kumuona siku mbili tatu hizi? Wakati huyu shehe anaongea hivyo, mtu mwenyewe ni mimi. Nikasema nilishawahi kumuona. Akasema na huyu Juma yupo? Nikasema yupo. Leo ukienda huyu mambo yake huyu kwanza huyu Cassim Omary mambo yake yanaendaje hapo? Wewe ulivyokuwa unamfahamu kabla na sasa hivi. Nikamwambia kwa kweli mambo yake ni mabovu sana. Sasa huyu Juma huyu ndo ananikorofisha, kwa sababu huyu alikuja hapa akaniletea hili jina ili kwamba ni huyu mtu anafanya kazi, tuharibu maisha yake, apotelee mbali. Nimemfanyia hiyo shughuli mimi. Sasa kitu cha ajabu, tangu anilipe hiyo pesa nusu, hajarudi tena. Kwa hiyo kama utamkuta leo, nenda kamwambia kwamba nahitaji hela yangu, la sivyo nilichomtendea huyu Kasim ndicho nitakachomtenda yeye. Hapo sasa picha kamili ikanijia. Mungu kile nilichokuwa nakitaka kwamba kujua ni kina nani walifanya na kwa sababu gani, tayari picha kamili nimeipata kwamba kumbe mzee mwenyewe mwenye nasaba ni huyu, na yule kule ndio babangu mdogo ambaye amezaliwa tumbo moja na baba yangu marehemu. Kwa hiyo ndio ameamua kufanya hiki kitendo, na hiki kitendo kumbe amekuja kufanyia hapa. Nikasema basi salamu zako mzee zitafika. Nikaondoka. Waliopo serikalini waliofanya kazi ya usalama watakumbuka. Nilirudi moja kwa moja ofisi ya usalama, nikasema nimepona, naomba mnipe kazi. Sikuwa na nia yoyote ya kuwa mfanyakazi, lakini nia yangu ilikuwa ni kwenda kuchukua silaha.
Sababu nilikuwa najua kwamba sina mahali nitakapoweza kupata silaha ya kuwaua hawa kabla mimi sijafa, kwa sababu siwezi kumwacha huyu baba mdogo na huyu mshehe ambao wamenitendea tukio hili, ni mpaka mimi nihakikishe kwamba wanawaua. Kwa hiyo nilirudi, nilipangiwa zamu, nilipewa silaha. Sikwenda kazini, niliingia kwenye basi la kawaida kurudi Kawe. Wandugu zangu ambao walikuwepo pale, ninaye kakaangu anaitwa Jackson sasa hivi, ambaye sasa ni mchungaji huko Mbweni huko, na yuko Peter, ambao wote walikuwa, huyu Peter alikuwa anaitwa Salum zamani, kwa Muislamu. Baadaye nitashuhudia nao wokovu waliupataje, ni kupitia mimi baada ya Yesu Kristo kuniponya na kunisaidia. Walikuwepo. Kwa hiyo wao wakiona clip hiyo wanaweza kushuhudia pia na watu wengine hata watakao kuwa wanapinga kuwaelezea ukweli, kwa sababu wao walikuwepo hiyo siku. Kwa hiyo mimi nikatoka nikaja. Jackson ambaye zamani alikuwa ni Muislamu, naye sasa hivi sasa ni mchungaji. Yeye ndo alikuwa ana mashaka na mimi kwa muonekano nilivyorudi pale, kwa sababu ilikuwa sio kawaida. Alikuwa na mashaka kwamba huyu kuna tukio kubwa anataka kulifanya leo. Kwa hiyo mimi nilichofanya, nilienda moja kwa moja mpaka kwa yule mshehe, nikapiga hodi, mshehe akafungua akaniambia, mbona ni giza? Mbona umekuja usiku? Nikamwambia na shida. Alivyofungua kale kachumba kake ka uganga kale, tukaingia pale ndani, nikatoa bastola, nikarudishia tu mlango, nikamwambia mzee, katika watu waliohusika kuyaharibu maisha yangu ni wewe. Mimi hapa ndio Cassim Omary, ambaye siku ile ulikuwa unasoma jina langu. Na yule mzee kule uliyesema niende ndio babangu mdogo, na yule ustazi uliyesema nipigie hapa ramli aniangalizie ndio alinieleza picha hiyo ambayo wewe ulikuja kuifumbua yote. Kwa maana hiyo mimi sikuachi. Nilivyoikoki akapiga magoti akasema, ninaomba usiniue. Nikasema nielezee ukweli. Akanielezea, bwana iko hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwamba kumbe wewe ni mtoto wa kaka yangu kwa jinsi ulivyojielezea. Kama yule pale ni babako mdogo, manake mimi na yule, mimi ananiita kaka, na yule babako wewe mimi ni kaka yangu. Kwa hiyo sasa naomba tu swala hili tukaliongee kiukoo, kifamilia, nyumbani, kuliko hiki kitendo unachotaka kukifanya. Basi kwa sababu aliniambia pia yeye ni baba na akakubali kweli mimi ndo niliyefanya. Hapo nikafikiria kwamba msaada unaweza kupatikana kama kafanya, basi si mimi kumbe anaweza kuniponya. Kwa hiyo kwa sababu ya kumuua tena huyu haipo. Kwa hiyo mimi cha msingi acha nirudi eneo la kazi, na sio kazini as such, kwa sababu muda ulikuwa umeshapita sana. Nikakae tu sehemu yoyote, baadaye nirudishe tu silaha kama kawaida, kama nilikuwepo tu kazini. Lakini mimi siku ile kazini sikuwepo. Sasa mzee akaitisha kikao, wazazi wakakusanyika, na mzee akaelezea jinsi ambavyo alipewa hizo pesa, na baba mdogo akakiri kwamba kweli alienda kulifanya hilo tukio. Swali likaja kwa haraka nishuhudie kwamba mimi naponaje? Baba yule mzee, yule mshehe ambaye alifanya akaniambia kwamba yeye akasema mbele ya kikao yeye hana uwezo wa kuniponya. Yaani hiyo kurasa ya kutengeneza jini huyo, jini wa kupoteza viumbe, yani mtu anapotea tu. Na nafikiri katika dunia, katika Tanzania iwapo watu waliofanyiwa kama mimi, yani wamepotea tu. Yaani mtu anatafutwa kaburi lake alionekana. Ndio mimi nilitengeneza hicho kitu kwamba yani nipotee tu. Ndio maana nilikuwa naamkia makaburini kwamba kule ndio ningepotezwa na yule jini moja kwa moja, ningepelekwa si ndo kuzimu kwa by that time sikuwa na wokovu. Kwa hiyo yani nilikuwa naelekezwa tu kuzimu huko, kama kufa ningefia huko mbele kwa mbele, lakini huku duniani unapotea tu. Kwa hiyo ndo alisema mimi nilipewa na shehe mmoja ambaye alikuwepo Mombasa, na shehe huyu alinielekeza namna kulitengeneza tu hili jini, yaani namna kuliita Na namna kuliagiza kulituma likamfanyie mtu fulani ta fulani fulani. Lakini kwa bahati mbaya yule shehe kafa, na mimi sikuuliza, je, kama ili tatizo likiendelea na mtu anataka kujiponya labda apewe huduma gani? Kwa hiyo mimi kwa kweli nimeishia hapo kwamba uwezo sina, ili nimekubali kwamba mimi ndo niliyefanya, huyu ndo aliyekuja ili nimfanyie, kweli kweli tukafanya, lakini mimi siwezi kusema kwamba sasa hivi na uwezo wa hilo jini kulidhibiti,
Kwa hiyo yeye ana uwezo tu wa kulileta, lakini kulirudisha hawezi.
hawezi. Sasa ikabidi aseme bado kuna shehe mmoja yuko Bagamoyo, nitakwenda kumuuliza ili kwamba kama na yeye anafahamu basi atusaidie, ili kwamba maana kikao cha ukoo sasa kiliacha lawama, kinatafuta uponyaji wangu mimi. Akaenda. Alipokwenda wakaja na yule shehe, wakavuta, si wanasema si nyota si nini, wakatazama nyota zangu si, wakaniambia bwana, wewe inatakiwa siku ya Jumatano, siku ya Jumatano ndio unatakiwa uanze safari. Aha. Wakasema wewe kaa, tunakuletea kitabu. Kile kitabu kina majina ya majini. Kwa hiyo wanasema kwamba hiki kitabu baada ya kukichukua utakwenda mpaka upite umbali wa makazi ya wanadamu. Ukishapita umbali wa makazi ya wanadamu, ukiingia kwenye msitu utaanza kuita jina la kwanza. Yaani huyo shehe mwingine sasa kutoka Bagamoyo huyo ndo ameleta hiyo tiba hiyo. Ukiita ili jini litakuitikia. Litakapokuwa linakuitikia utaendelea kwenda, utakuwa unaita hilo jina mpaka litakapokuwa limepoteza uwezo wa kukuitikia. Utaita, utafungua ukurasa unaofuata, utaita jini lingine, huyu atakuitikia. Kwa hiyo utakwenda hivyo, utakwenda hivyo mpaka mwisho. Yule shehe akawa ananiambia mpaka mwisho kuna jini atakaye kuitikia, utapoteza fahamu kwa jinsi atakavyokuitikia. Kwa hiyo utakapopoteza fahamu utakuwa kama umelala, hapo hutoamka. Yaani maana yake huwezi kurudi duniani kwa miaka 3. Lakini baada ya hapo utarejea. Lakini utakaporejea huku duniani watakupa zawadi nyingi sana. Ukitaka kuwa mganga utakuwa mganga. Yaani ndio tuseme ndio karama, ndio zawadi za mashetani hizo. Ukitaka mali utapewa. Basi mamangu alikuwa na tamaa mali, akasema bora mwanangu, kwanza utapona alafu ukirudi unarudi na mali. Nikakaa, hiyo siku ilikuwa siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, kesho Jumatano safari ianze. Nikamwambia mama siwezi kwenda. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia hawa walionifanyia hiki kitendo walitaka nipotee. Sasa nyinyi wazazi mnalizia mimi nichukue kitabu hiki niendelee kuita majina majini kule. Hivi mimi nikishapotea, nyinyi mna kesi mnaenda kushtaki kwa nani? Ushahidi ndio mimi sionekani. Kwa hiyo mimi nimesema kama nikufa ni heri nife tu mnizike, lakini mimi kule siwezi kwenda. Na kama ni utaratibu wa tiba uwepo tu mwingine, lakini kwa huo hapana. Kwa sababu kwanza nilikuwa naogopa sana kuwaambia kwamba naenda ujinini, kwenda kuishi na majini ambayo mimi tayari naamini ni viumbe viovu kabisa, sitaki kabisa kuvisikia. Basi mama na wazazi pale wakasema ni shauri yako wewe mwenyewe umeshaamua, au ikawa ni zogo, nafikiri ni mzozo mkubwa wa kifamilia kwamba tumekaa ametupotezea muda, tumeenda kumuita yule mtu, kitabu ameleta kimepatikana kwa gharama kubwa. Nikasema mimi hapana. Kwa hiyo katika ile vurugu nikatoka Kibaha kurudi Mbezi. Niliporudi Mbezi nikafikiri, mimi naamini kwamba kwa jinsi nilivyosoma Biblia ni sahihi, basi kwa nini nisiende kanisani? Nikasema ili nione kwamba Biblia ni sahihi, basi na Mungu kama yupo huko, si nikamuone akaniponye. Kama atashindwa, sina sababu ya kuendelea kuamini Ukristo. Kwa hiyo naweza nikasema niliweka agano na Mungu, kama kweli wewe Yesu ni mwenye nguvu. Na hapo nataka watu wengi wasimtusi tu Yesu, Wasiseme tu hawezi, wampe kazi, patana naye kama kweli wewe ni Mungu. Maana sasa hivi Waislamu wengi wanakataa kwamba Yesu sio Mungu. Kama kweli wewe ni Mungu, basi hebu fanya hiki niamini wewe ndiye. Yesu akajitetea mwenyewe, hakuna mtu wa kumtetea duniani. Uungu wake utafanya kazi na hivyo mtu atasadiki. Kwa hiyo mimi nilisema kama Yesu kweli ni mwenye nguvu, basi nikazione nguvu zake katika tatizo langu. Kwa hiyo wazo hilo nimepata saa ngapi? Nimelipata usiku wa kwamba sasa niende majira ya saa 3. Maisha yangu yamekuwa ni ya taabu sana. Kumbuka kwamba mimi silali usiku, nalala mchana. Kwa hiyo nimebakia na suruali moja na shati langu hili moja. Kwa hiyo imebidi hizo nguo nizifue usiku huo huo ili asubuhi nivae niende wapi? Kanisani. Maana nakumbuka hiyo asubuhi ni Jumapili ambapo Wakristo wanaenda pale, na mimi nikasema naenda kanisa lenyewe silijui, lakini nikasema na sichagui kwamba sio walokole, nilisema kanisa tu. Mimi wakati huo sina ufahamu kwamba hawa ni walokole, hawa si ni watu gani, mimi kanisa tu. Basi nikaenda. Nilipokwenda, kwanza kabla sijaenda nakumbuka niliangalia nguo zangu zote nikazikuta mbichi. Nikasema da, hizi nguo sasa zitanifanya leo nisiende. Nikasema lakini ubichi wa hizi nguo na tatizo nilionalo, kipi ni tatizo zaidi? Nikaona zile nguo hazina shida. Nikasema hizi nitakwenda nazo. Kuna kijana mmoja kama ataangalia clip sasa hivi yuko wapi sijui, lakini kuna kijana mmoja anaitwa Elia, alikuwa ni anapenda sana kutuletea habari za Mungu. Kwa hiyo nikasema nipite kwake. Alafu nitakapopita kwake nimwambie kwamba twende kanisani. Sasa nimekwenda, kumbe wa Pentecoste watu wa TAG ibada zao zinaanza saa 4. Mimi nimekwenda kama majira ya saa moja moja. Akaniambia hapana, saa hii sawa tutakwenda. Kwanza alikuwa haamini kwamba mimi huyu mtu ni Muislamu hivi kweli huyu anataka kwenda kanisani, ananitania tu. Akaniambia saa hizi ni saa 1. Sasa wewe rudi nyumbani. Mimi najiandaa alafu nitakupitia tutakwenda. Nikakaa saa 1, saa 2, saa 2:30 nikaona Elia ameshindwa kunisadiki kwa sababu nilikuwa nampinga sana juu ya habari ya Ukristo. Kwa hiyo ameshaona kabisa mimi ni kama ninamtania. Kwa hiyo nikasema acha hapa mimi acha nitafute kanisa mwenyewe, Elia niache naye. Kwa hiyo nikaanza kwenda, nikauliza jamani, hivi hapa kuna kanisa maeneo haya? Wakasema hapo gorofani. Na hapo tulipokuwa tunasalia, mchungaji ambaye alinilea mimi kiroho anaitwa Robert Hillary, mchungaji wa TAG. Sasa hivi sijui tena, labda Mungu amempandisha daraja, labda amekuwa askofu, lakini mimi kwa mpaka naachana naye hicho kipindi alikuwa ni mchungaji. Na kanisa liko pale Mbezi Beach, ndio kanisa lililokuwepo. Na hapo hapo mimi wakanionyesha hapo gorofani, nikaenda pale. Nikakuta watu wachache pale, nikasema pale kanisa chenye hiki kina watu wachache kweli, hapa kuna imani gani hapa? Baada ya muda kidogo nikaona watu wengi tu wamekuja. Lakini miongoni mwa watu waliokuja pia nikaona na Elia kaja, akanitazama, akanisalimia, akaniambia mbona nimekupitia nyumbani nikaona haupo, nilifikiri umenidanganya, kumbe umekuja kanisa. Kumbe na Elia anaabudu kanisa lile lile. Basi tukafanya nani ibada, na siku hiyo kulikuwa na siku ya kwanza mimi naenda pale kanisani, kulikuwa na mkutano wa Injili ambao mimi sikuhudhuria, ulikuwa unaendelea wa nje. Kwa hiyo aliyekuwa anafanya huo mkutano alikuwa ni mtumishi mmoja kutoka Kenya. Sasa siku ile alikuwa anahitimisha ibada ya ndani. Nafikiri kwa Wakristo wengi wanaelewa mkutano wa nje ukifanya, alafu ule mtumishi huwa anahitimisha kufanya huduma zake ile Jumapili ya ndani. Sasa katika huduma aliyokuwa anaifanya ni kuwaombea ujazo wa Roho Mtakatifu wa Kristo wachanga waliookoka kwenye ule mkutano. Bahati mbaya au nzuri, mimi nimekwenda sijaokoka kwenye ule mkutano, lakini ndio ni mmoja wa wageni na wachanga. Kwa hiyo waliposema kwamba wanaohitaji Wakristo wapya wote waliookoka kwenye mkutano na waliopo hapa waje huku mbele. Kwa hiyo na mimi niliona kama ni mpya.
Kwa hiyo nilisogea pale mbele.
Lakini ulikuwa bado haujawahi kuokoka hapo.
Sijaokoka kabisa wala sijaongozwa sala ya toba. Na kwa maisha yangu naweza nikasema kiuhakika mpaka leo sikuongozwaga sala ya toba. Hapa nitashuhudia. Basi tuweza tukasogea pale mbele. Tuliposogea pale mbele, akasema ili uishi maisha ya Kikristo lazima niwaombee ujazo wa Roho Mtakatifu, ili kwamba Roho Mtakatifu huyo ndio atakayeweza kuwashindia kwa maisha yenu ya kimwili, hamwezi. Na hapo ndipo ambapo mimi nashuhudia ukweli kwamba imani nyingine zote na dini nyingine zote ziko sahihi sana. Hata ikisema usizini sawasawa na Biblia ilivyosema usizini, huyu atashindwa kwa sababu hakuna nguvu ya kumshinda. Hakuna mwanadamu mwenye mwili anaweza kupambana na roho shetani. Kwa hiyo ni mwanadamu mwenye mwili atakayeunganishwa na roho yenye uwezo wa kupambana na roho katika ulimwengu wa roho. Hapo ndio kulipo tofauti ya Ukristo na imani nyingine. Basi sasa akaanza yule mtumishi kusema tuimbe wimbo. Mara yangu ya kwanza kuimba nyimbo za Kikristo. Na akasema kwamba nguvu hizi zitakapokuwa zinashuka, kuna aina fulani ya vitu ambavyo hutoweza kuvimudu tena. Kwa hiyo usijipotezee muda kupambana navyo. Lakini sasa mimi nilikuwa bado sijaelewa. Akasema tu wimbo ukamalizika, ulikuwa kama wa kuabudu, wa kusifu, wa kuabudu. Baadaye wakasema haya, anzeni kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kupokea zile nguvu. Na nikaona kitu cha ajabu, kwa sababu wakati naongea ghafla nikaona kama mwili umepata baridi, lakini kinywa changu kimenyang'anywa ile asante Yesu, sasa kinaongea kinavyotaka chenyewe. Na mimi nafanya juhudi kubwa. Unajua watu wakipokea zile nguvu za Roho Mtakatifu wanachoka mpaka mbavu, kwa sababu anajitahidi kuzuia, alafu hana uwezo, ni mwanadamu wa kawaida, yale manguvu yanamzidi. Kwa hiyo mimi nikafanya hivyo, baadaye ile hali ikaendelea ikaendelea, wengine hawakupokea, lakini mimi nilipokea. Baada ya hapo wakasema haya, mrudi mkakae kule, tukarudi tukakaa, wanaotaka kuokoka. Mimi nikaenda mbele, yule mtumishi akasema, wewe si ndio ulijazwa Roho Mtakatifu hapa eh? Sasa ninakuongoza roho na ni sala ya toba ya nini? Ina maana kwamba wewe Roho Mtakatifu ameshafanya kila kitu, wewe rudi kakae kule. Mimi nikarudi nikaenda kukaa. Ikafika kipindi wakasema haya sasa wagonjwa, nikaenda mbele nikaelezea mimi na lile shida lile. Akaniambia roho akishaingia hakuna maombi tena, yaani huyo kesha shughulika na kila kitu, wewe rudi kule. Na akaniambia leo kalale mpaka kucha asubuhi, ukiona kuna tatizo ndo uone kwamba hiki ulichokipokea si cha kweli. Lakini kwa mimi ninavyoamini kwamba sababu nimeona ukizipokea zile nguvu, Yesu ameshughulika na maisha yako yote. Basi nikarudi. Kweli nilienda kulala siku ile mpaka asubuhi, kukacha ni hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo nikaamini kabisa kwamba hiki kitu ni kitu sahihi. Katika maisha hayo nikaendelea, nikawashuhudia Waislamu wengine, jamani, mimi wakaniambia, bwana mkubwa umepotea. Nikajaribu kukutana na watu wengine wakaniambia, sasa ungekuwa msabato. Wewe wasabato hawali nyamafu, hebu fungua kitabu cha Torati. Nikakuta kweli kuna maagizo hayo. Si umesoma pale he? Sasa huku umepotea. Nikasema lakini nimepokea nguvu. Ase wanadamu wanakufuru mbaya. Wanasema hivi, zile ni nguvu za kishetani zile. Na ile lugha uliokuwa unaongea ni ya kimapepo. Nikaenda huko Sabato, nikaabudu. Kwa kweli haizidi wiki mbili nilifanya nayo ibada. Wiki mbili. Kuna kanisa moja liko Manzese, kama unaelekea Sinza, Kanisa zuri tu la Sabato pale nilikuwa naenda, kuna mafundisho, wana makundi, watu wa kwanza wana vifundisho vyao, vitracts vyao, mnapata, mnajifunza, mnakulia usabato hivyo. Kanisa zuri, lakini mafundisho yake ndio yako hivyo. Basi nikaendelea, tukakutana na Elia huyu ambaye niliwashuhudia siku nyingine. Akaniambia, bwana, mbona sikuoni kanisani? Nikamwambia, aisee, mimi kiasili Elia, unafahamu kwamba nilikuwa Muislamu na hata sasa bado mimi ni Mkristo, lakini nimeona bora niwe Msabato kwa sababu Wasabato wako kama sisi, hawali hivi vitu ambavyo pia kwenye Uislamu vinakatazwa. Kwa hiyo nimeona tu eli niende kule. Akaniambia mafundisho mnaofundishwa yana nguvu ya Roho. Hapo akaniacha kwa sababu nikafikiria kwani kuna mafundisho aina gani? Sikusoma tu Biblia tu jinsi ilivyo. Akaniambia hapana, lazima Roho ashughulike na watu ili watu wa eneo hilo waendelee kuwa hai katika imani. Kwa hiyo akaniambia angalia sana usije ukajikuta umeitwa tu Mkristo lakini unaishi maisha yale yale ya Waislamu. Hapo akanipa changamoto nyingine. Lakini nikaona kwamba huyu Elia yuko sahihi. Na nilikuwa napata shida sana kwa sababu kanisa la Sabato wakati ule lilikuwa liko Sinza, kwa hiyo inabidi mimi nitoke Mbezi nipande gari kwenda kufanya ibada Sinza, wakati naliacha kanisa la TAG pale Mbezi. Nikasema hapana, mimi acha niwe naenda huku TAG, niachane na kule, kwa sababu kule yani hata mafundisho yenyewe kwa kweli mimi basi, lakini kwa mtu ambaye hajapokea nguvu za Roho Mtakatifu anaweza kuona ni sawa tu, lakini kwa mtu ambaye amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu anaona kuna mapungufu makubwa tu. Basi nikaenda kule kwa mchungaji wangu Robert Hilary, nikaendelea. Sasa Wasabato wakanifuata, Waroma wakanifuata, Waluteri wakanifuata na Waislamu wakanifuata, wote wakasema kwamba Bwana, yani wewe ni umepotea. Hawa yani hawa ni vichaa. Hawa watu waliookoka wanalialia, hawa ni vichaa, ni wapungufu wa akili. Lakini mimi najiuliza, Robert Hilary ni graduate, mtu ambaye amepata degree, na wakati huo mimi hilo kanisa, wakati nafanya hizo ibada, tupo na Josephat Gwajima, alikuwa ni muumini mshiriki kama mimi. Gwajima nilikuwa namfahamu ni msomi. Sasa na inakuwaje sasa huyu Gwajima naye kachanganyikiwa vipi? Huyu Robert Hilary ni degree holder na kachanganyikiwaje huyu? Lakini baadaye nikaona makelele yamekuwa mengi. Hapo ilifika mahali ambapo mimi niliamua kuacha kabisa imani. Lakini sikuanguka, ila niliamua kwamba basi kelele zimeshakuwa nyingi, sitaki kabisa habari ya kitu kinachoitwa Muhammad, sitaki habari kabisa habari ya kitu kinachoitwa Yesu, sitaki kabisa kusikia habari ya Uislamu wala ya Ukristo. Kilichobaki nitakuwa na mheshimu Mwenyezi Mungu kwa kumuomba yeye peke yake kama muumba wa nchi na mbingu, lakini sitaki tena mwakilishi yote, siku na Muhammad, siku na Yesu, sitaki kusikia. Kwa hiyo nikafanya hivyo. Mchungaji alinifuatilia sana, lakini nikamwambia sihitaji sasa hivi kuendelea kuja kanisani. Lakini nilikuwa naendelea kufanya ibada nyumbani, lakini zile ibada zilikuwa tena hazitaji jina la Yesu, na zile ibada zilikuwa tena hazitaji imani yote ya Kiislamu. Nilikuwa nikifanya nasema tu kwa Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ambaye upo, mimi nasadiki kwako tu, kwa sababu ulimwengu sasa umenifanya nichanganyikiwe. Na hapa ni funzo ambalo wanaoangalia nataka wajifunze namna nilivyofanya. Kwa hiyo mimi kitu nilichokifanya ni kwamba nilimuomba Mungu kwamba kwanza ni kwa nini kumekuwa na njia nyingi, na katika njia hizi je, zote ni za kwako au ipo njia sahihi? Basi ni heri unionyeshe, maana watu wameshanizidi katika kunielekeza, kila mtu anaelekeza hili mpaka najiona kwamba kama nimepotea. Kwa hiyo kwa sababu mchungaji Robert Hilary katika wachungaji walio bora, mimi naweza nikasema ambao nimewapitia Tanzania, basi Robert Hilary ni mmoja wa wachungaji bora, na Kazi zake zimetoa watumishi wengi ambao mimi nimewakuta wengine hata Dodoma wapo watumishi kanisa lile Josephat Gwajima alikuwa pale, tulikuwa naye katika mazao ambayo yametoka pale kwa Robert Hilary. Kwa hiyo alinilea vizuri kwa sababu ile nafika tu tulifundishwa kufunga. Unaona, kwa hiyo kufunga, kuomba. Yaani nilichukua muda mfupi lakini tayari nikanisha. Kwa hiyo nikakaa nikasema nitafunga siku 3 mfululizo. Na katika swala la kufunga nataka niongee kitu fulani. Nilipokuwa kwenye Uislamu tulikuwa tunaamini Wakristo hawafungi. Lakini mimi nawashuhudia leo, na mara nyingi watu nawaambia kwamba Wakristo wanafunga zaidi ya Waislamu. Kwa sababu katika Ukristo mimi nimefunga zaidi ya vile ambavyo watu wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mtu akikaa hivi hawezi kuona, kwa sababu Wakristo wanafundisha la kuto kutangaza funga zao kama vile ambavyo Uislamu unaunadi funga na wao wanaona wanafunga zaidi, kumbe si kweli. Nikaingia kwenye maombi, nikaazimia niingie kwenye maombi ya siku 3, nikajitenga. Kuna kajumba fulani kalikuwa kamejengwa kama kaboikota, kasaiti tu. Nikaenda kwa yule tajiri aliyejenga, nikamwambia naomba nikajihifadhi pale kwa muda. Akaniambia unaweza kwenda. Tena pale nimefunga nani, kitanda kizuri kipo mle ndani, we kalale tu, tena utakuwa umenisaidia. Mimi nia yangu ilikuwa ni kufanya maombi ya siku 3. Kwa hiyo nikaenda kwenye kile kinyumba nikafungua, kwa sababu nilipanga kwamba ni siku 3 mchana na usiku nisinywe maji nisile, nikae nihojiane na Mungu juu ya imani. Nihojiane na Mungu juu ya imani na anipe jibu tu. Na Mungu ni mwaminifu. Ushuhuda ikipande hiki ndo nakileta kwamba kwa mara ya kwanza ndio nilisikia sauti ya Mungu, nao hapa ndio napotaka tena watu wengine wakae sawa.
Dans le nom.